Na utamaduni unaendelea hapa katika Sema na Citizen. Nakumbuka kwamba tuko na Waluhya na watakuwa wanatuelezea jinsi ambavyo tamaduni zao zinaendelea. Rashid, karibu sana katika jukwaa hili.
Nashukuru sana Hassan Mugambi, naona tunatingisha tingisha mabega na huku kuna mambo yanaendelea. Fursa labda nichungulie chungulie ukiendelea. Chungulia chungulia. Labda waweza kutusaidia hizi, nadhani bila shaka ni ndizi hizi.
Aha. Lakini yule ambaye atatuelezea atakuja baadaye kidogo.
Kama kuna mama anaweza kunisaidia katika ndizi zimepikwa. Kidogo tutabaruk tu kwanza kabla tuweze kuendelea. Mama tusaidie, hizi ndizi zimepikwa vipi?
Hizi ndizi ni boiled. Zimeboiliwa tu. Sasa wakikuwekea kwa sahani, we mwenyewe utatoa ngozi.
Sasa kutoa. Wanawake wanaruhusiwa kula.
Ya wanawake wanakula each and everybody. Ya, anaruhusiwa.
Zaitwaje kwa Kiluhya?
Zaitwaje?
Yakaa na maremu amabimbiza.
Yakae?
Maremu amachemusha, yani wacha tukuja kwa
Mabimbiza.
Haya, na hapa?
mabimbiza. Yoko no murere nende yoko no murere nende miro.
Aha. Miro.
Morere.
Murere huu.
Murere.
Murere. Na hapa?
Ile ni likhobe.
Likhobe.
Lekuwe.
Yani kunde.
Moto wa kuotea mbali. Asante, utaniwia radhi nipitie pitie chap chap alafu tuweze kuendelea na mahojiano na hapa.
Hii ni firikisi. Na yetse ne tsesaka lisotsa ikanzira tsesaka lisotsa ikanzira nende tsimboka.
Hey. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa analeta ladha.
Ni mchanganyiko ndio inaleta ladha mzuri.
Na hii imesema kwamba wanawake waruhusiwi kula.
Wanawake hawaruhusiwi kukula hii unless uko na mtoto kijana.
Na kama labda pengine kuna mtu anaishi hawaishi nyumbani, wako Nairobi, umenunua kuku, umekuja mke wako amekula, anatakana afanye nini kuweza kama kwa tambiko la kosa aliyofanya?
Unajua hii kwa nyinyi watoto wa kisasa ndio hamjui maana ya hii firikisi.
Mhm.
Hamjui kabisa, lakini sisi kitambo hii firikisi iko na maana.
Mm. Mm.
Hata kwa boma kama uko na shemeji yako na uko na mume wako na mtoto kijana, uruhusiwi kupatia hata shemeji yako hii firikisi.
Mm.
Inakaa kama ni mwenye boma. Hiyo ni makosa kubwa sana.
Oh, kwa inaliwa na mwenye boma peke yake.
Mwenye boma peke yake.
Haya, seme kitu na inaliwa na mwenye boma peke yake. Tukiendelea mbele hapa tuna
Hii ndio original moshenye ya Waluhya.
aha, ni mchanganyiko wa
Hii si mukimo, hii ni mchanganyiko wa viazi tamu.
aha.
Viazi tamu na maharagwe. Hainanga mambo mingi ndani. Wala mafuta.
Inaitwaje kinyumbani?
Moshenye yokukula nguo moshenye.
Mushenye.
Mulangwa mushema.
Mushenye. Na hapa
Yiri ni liremwa.
ha?
Liremwa yiri.
Riremwa.
Riremwa.
Liremwa tsa yiri lyabakarangi sasa. Lakini hii nayo ni mzuri kwa wale wa sahi. Sisi yetu hatutakangi kukaranga sana.
Aha.
Yetu inatakanga tu hata kama umetoa maganda una boil, lakini kwa saa hii wanakaranga kidogo ndio watoto wasikie mzuri.
Waweza kula. Kwa hiyo nikirudi kidogo kabla tuendelee, umesema hizi giza ni za mwenye boma tu.
Mwenye boma kama hayuko ni mtoto wake kijana.
Utajua mwenye boma ni nani baadaye.
Na tena hiyo kama mtoto hajadairi si vizuri ya kule hiyo. Hiyo na mguu ya kuku si mzuri.
Si nzuri.
Kwa hiyo tuko hapa katika eneo sasa la Ingoho kama tunavyoona hapa mbele yetu. Kuku.
Kwa hiyo hii ni ingo.
Sasa hii na ingoho. Na hii inafanya kazi katika kila kona. Ingoho kwa sisi Waluhya, kama hujapikia mgeni hii ngoho, hiyo si ugeni.
Ehe. Oh.
Hiyo si ugeni kabisa hata kidogo.
Na jinsi nzuri ya kupika ingo kinyumbani, wani uchemshe peke yake, ukarange na mafuta ama unafanyaje?
Hii kuku tunapikanga kuku mara pili. Na vile ninaona hii kuku si kuku yetu ya kienyeji.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni hizi kuku za kireti.
Mm.
Sisi nyumbani tunapikanga kuku ya kienyeji. Tuko na ile kuku inatengenezwa ya mgeni mwenye ameoa kwa boma.
Mm. Mm. Mhm.
Hauwezi kuchinja tu kuku hivi na ukarange akule.
Mhm.
Mpaka lazima uweke kwa moto kwanza hiyo damu iishe, hata kama ni siku mbili, kama umepatiwa nafasi mapema, unatengeneza hiyo kuku, unaikausha, inakaushka, ndio wageni wapigiwe wakule.
Mhm. Mm.
Na tena kuku ya wenye wameoa kwa boma yako haukatakati hivi.
Mm.
Unaweka tu pisi moja, kama ni kuku inatoka tu vipande ngapi?
Nne.
Ine peke yake. Hiyo ni ya hawa wageni, wale wenye wameoa kwa boma, hauwapatii vitu kama hizi.
Na hiyo mguu yaitwaje?
Irangwa indumbu.
Indumbu.
Khuli nende indumbu. Si hata munasikianga Nanzi hapa, Nanzi Oluosi anaitwa Nanzi windumbu.
Ndio hii. Hii ndio
Indumbu.
Mukhana windumbu. Indumbu ndio hii.
Hiyo ya mguu.
Kwa hiyo hii wanakula wanawake.
Na upande wa juu
Unaweza wa juu khulanga lubaha.
loba.
Ni ye nende angulo.
Endangulo. Semi kitu.
Hapa tunaona mahindi choma yanaitwaje? Chemsha.
Hii mahindi ni hii mahindi tunaitanga tu, yani kwa kilugha khubolanga matuma yaka ni matuma kubimbizi.
Kubindiza. Huko ni kuchemsha.
Yaka.
Kuchemsha.
Kuchemusha ndio hiyo.
Na anachemshwa na maganda yake.
Inachemshwa na maganda yake, huwa utoi yote. Ukitoa yote huwa inakauka. Na hii unajua inaweza kukaa hivi hata kesho mpaka kesho kama haijaribika.
Sawa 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 sawa. Furahisha sana kwa maelezo yako hapa.
Alafu tunaangalia hapa
Sasa hapa tuko na ugali.
obusuma.
Hii ugali ni ugali tu. Hii ya white ni ugali tu.
Lakini ile
Lakini hii ugali bule mabere nende mioko.
aha. Aha.
Hii katika occasion yoyote ya harusi mpaka lazima hii ugali ipite.
Aha. Kwa hiyo unasema hii ndio ugali.
Hii ndio ugali.
Hii ni ugali tu.
Hii ni ugali tu. Hii haina maana
Kwa hiyo hii ni ugali tu, hii ni ugali sana hii.
kabisa yubu. Hii ndio ugali.
Mtama.
Yaitwaje hii?
Bule mabere nende mioko.
Mabele.
Bulangwongwo bushuma bubule.
Kuna miogo.
Bushuma bubule.
Bubule. Hii.
Yaani ugali wa kihakika.
Kuna muogo hapo ndani.
Muogo iko, mioko chimu, mabere kamu, bule bumo.
Aha.
Hiyo yote iko mara tatu hapo. Na hii hata kama tena umefiliwa na mume, wakitaka kukuchunguza mambo yako mbili tatu, ile iko ndani yako. Hii ugali unapigiwangwa na unawekewa tu kidogo peke yako. Ukikula ile imebaki inawekwa. Ikipatikana iko na maji hivi, damu yako si mzuri.
Kwa hiyo aliyetengeneza hii
Abu njoo, abu taratibu taratibu.
Nimekuja mwana wanje
Taratibu. Unasema kama kuna mtu amefelewa na mume wake.
na mme. Hata mke wako kama amekufa,
Lakini na kama mnamshuku labda pengine huenda akawa ashaanza mahusiano.
si mahusiano.
Ama anafanya nini?
Saa ile ambayo
Aha.
mshamzika kaburini. Saa ile ambayo mnamaliza, ukiingizwa kwa nyumba, ukimalizwa, si uko na yule mtu anakungoja.
Aha. Aha.
Sasa tuko na saa utapigiwa ugali. Hiyo after burial.
Kidogo. Aha.
Hiyo ugali kidogo tu, haikuangi mingi, tena ukuli na mtu. Unapatiwa hiyo ugali kwa kasahani kadogo, unakula. Ile imebaki wanaenda kuiweka mahali.
na ukila umalize ama ufai kumaliza.
Hauwezi maliza, hauwezi maliza. Wakiweka mahali itaangaliwa kesho usubuhi.
Kama kwa kibakuli ama kwa sahani.
Ile mahali umekulia tu itawekwa tu hivyo.
Umekulia. Aha.
Ikipatikana iko na hii maji kando kando, damu yako ni hatari. Hata ukienda kukanyaga kwa mboga za mtu zinaungua. Ukipita kwa watoto kama hujamaliza zile masiku, watoto ya watu wanaharibika mwili. Hata mkiuliza huyo mzee Mteriki atamwambia hivyo.
Kwa hiyo kama imetokea hivyo wanatakana wafanyeje ndio wakusaidie?
Sasa wewe ungoje tu kwanza mpaka hizo masiku zako ziishe, usiende kutembea tembea kwa watoto wadogo waanze kuharibika rangi ya mwili, kufurafura, kukaa vitu zingine.
Ukachanganya damu mbaya. Mamangu umeishi kuwa na mengi, asante sana kuweza kutuelimisha. Nataka tuweze kujifunza kuhusu masuala ya harusi hapa pia vile vile tutaweza kuwaleta Hassan Mugambi tujifunze.
Hivyo ndivyo tulikuwa tunazungumza kabla ya kuchukua kikomo ama mapumziko ya kuelekea katika taarifa. Na sasa yupo mwanadada ambaye alikuwa anatueleza tu masuala mazima ya harusi. Labda kwanza utachukua mic alafu tujitambulishe wewe kwa majina, alafu tueleze harusi ya Kiluhya huenda namna gani. Kwanza kabisa yule mzee alikuwa tayari ameshatueleza maji yakizidi unga yule mtoto anatekwa nyara. Alafu mama anakuja anaambiwa usimtafute mtoto wako manake tuko naye sisi. Tuanzie hapo.
Kwa majina naitwa Evelyn Abuna. Mimi ni Mluhya na kulingana na kimila yetu ya Waluhya, mtoto wa kiume akisha balehe amefikia umri wa kuoa. Kuna wale walikuwa wanatuma shangazi mahali alienda kuolewa akamtafutie mchumba, na akipata, mnatafuta wazee wa Kiluhya, wanaenda peleka posa, wanaelewana, wanasikizana maneno ya mahari, wanaleta ripoti. Wakishaelewana, wakishaleta ripoti, sasa mikakati hii yenye inafuata ya harusi na vile mtaendelea Kuendelea mpaka muoane, inaanzia hapo sasa.
Mahari yenu mahari, nani anasema mahari? Ikiwa pengine umependa msichana katika jamii ya Kiluhya, ni msichana mwenyewe ndiye anasema nataka nini, ama ni mama, ni baba? Na mahari ya sawa ni kitu gani mnapenda katika jamii ya Waluhya?
Kwa jamii ya Waluhya, mahari sisi hutoa ng'ombe. Sasa wazee wanaenda wanajadiliana, mnafanya kama kunegotiate. Wazee wa kina msichana watasema tunataka kiasi fulani ya ng'ombe, na wazee wa kijana pia lazima si mtajitetea, mseme sisi ile tunawezesha, tunaweza kupata ng'ombe fulani. Sasa mna bargain mpaka mufike mahali mpatane.
Unaweza kufika mahali mpatane. Kuna hizi baadhi ya mila tatu kuzungumza ambazo ni muhimu sana, labda pengine kama mbali na harusi, maanake muda unasonga, mbali na harusi kuna wakati labda pengine kama ni mazishi. Mazishi ya Kiluhya yatakana mtu ufanye nini ndo mazishi yaweze kukamilika kwa mtu ambaye labda pengine amekufia nje na ameweza kurejeshwa katika boma. Mfano amekufa Nairobi, analetwa katika boma. Wazee kuweza kunisaidia kwa hilo. Huwa kuna tambiko lazima lifanyike ndo aweze kuchukuliwa. Pengine tukianza na chukua tu microphone.
Labda mzee utaanza kwanza kwa kujitambulisha na utueleze akifa Mluhya huwa kuna kuwa vipi?
Kwa majina naitwa Henry Chanzu Hamis. Mimi natoka side za Vihiga, Sabatia. Mtu wa Kiluhya akikufa, kwanza mambo huwa watu sio kitu ya kawaida kwanza kwa mtu kukufa kitambo. Kulikuwa na ukikufa kulikuwa na mambo ambapo wazee walikuwa wanakaa chini wanafikiria nini ilifanyika, wanaanza kutafuta. Watakaa chini waelezane nini ilifanya mwenzetu akakufa, na utapata kuna jambo ama kunaweza kuwa mtu maybe aliangaliwa macho mbaya na maybe na mama fulani ama na mzee, hata mzee, wazee walikuwa wanaangalia wengine, na mtu unapata mtu anakufa, lakini unapata mtu sasa akikufa lazima kukuwe na jambo na mtu udu hapo, na watu lazima wataanza kukula, lazima kukuwe na mulo
Kabla kuomboleza.
na
Wanaomboleza huku akila.
wanaomboleza wakila, wakitafuta chakula iko wapi. Na kwanza kuna kitu wanatafuta kwanza, wakiingia kwa nyumba kuna kitu inaitwa nini?
Chai
Chai.
Chai. Hii chai ni muhimu sana kwa Waluhya. Utapata mtu akilia anatafuta chai iko wapi?
iko wapi?
Chai iko wapi?
Akilia
Akilia na anakunywa nini?
chai.
Anakunywa chai
Ndio tamaduni hiyo.
Anakunywa chai. Ni utamaduni.
za Kiluhya.
Na kama mtu unampenda kweli na rafiki yako ama ndugu yako mzazi wako, utapata nguvu za kunywa chai kweli?
Lakini mambo sahihi sasa hapo wanasema wakiomboleza, lakini lazima wafanye nini? Washibe.
Ameenda, wamesema.
Ameenda.
Na tulipokuwa tukiinukia kule Kibra, jirani zangu wengi walikuwa watu wa jamii hiyo, na kuna wakati ambapo maiti ilikuwa inawekwa kwenye gari na tunaambiwa kwamba huyu amekataa kwenda nyumbani, alafu kimila kinafanywa, mbona anakataa kwenda nyumbani?
Anakata kwenda nyumbani.
Ile gari haiwaki,
Maybe kwa sababu kwa hiyo gari kuna mtu maybe hawakusikizana na yule, ama kuna mtu kwa hiyo gari maybe anaweza kuwa atalimuua.
lakini anakataa vipi yule maiti kwenda?
Lakini sasa hapo ni zile njia zenye huwezi elewa kwa njia ya kawaida, lakini kuna wazee wale wa kitambo science fulani, kuna wazee pale atakuja na aseme kwa sababu huyu haendi nyumbani.
Kuna sayansi fulani.
Unaweza pata kuna watu kama mko watu kama 10 kwa gari, kuna mtu mmoja atoke kwa hiyo gari na gari na kweli huyo mtu akitoka kwa gari, mtu mmoja akitoka unapata gari inaenda.
Utaenda. So kama iendi huwa mnabahatisha, mnawashukisha wote, alafu mnapandisha mmoja baada ya mwingine.
Mnabahatisha ya baada ya mwingine, and then
Ama mnawashukisha mmoja baada ya mwingine, mkiona mmoja ameshuka na gari inaenda, mnajua huyo ndio.
ndio huyo mambo haikuwa mzuri kwake, ndio
Na tuje katika ile swala kwamba wakati mwingine tumeweza kuona, nimeweza kutembea pia kwa jamii ya Waluhya ambapo unaona kwamba labda mtu alikujitoa uhai kwa kujinyonga ama alifanya nini, mazishi yake yanakuwa tofauti zaidi. Huwa kwa nini mnafanya vile?
kabisa. Huyo mtu kwanza, unajua kujiua ni kitu mbaya, ama kuuawa ni kitu kibaya. Kwa hivyo hiyo mazishi ilikuwa inafanyika asubuhi kabisa. Asubuhi ikifika saa 12 mmemaliza hiyo shughuli, na Hiyo ni kitu kibaya kwa jamii. Ni tabu kwa jamii. So itabidi wazee wakae chini wawaombee na maneno iendelee vizuri.
Na labda kwa tamaduni za Kiluhya watu huzikwa saa ngapi na nini haswa kigezo gani kinatumika kuona kwamba huyu akifa tutamzika saa 7, huyu mwingine akifa labda umri wake tutamzika usiku? Ni nini haswa, ni kigezo gani kinatumika?
Kwanza ni umri na heshima kwa jamii. Ukiwa mtoto unapata mazishi yako itaharakishwa, itafika by saa 6, saa 7 wamekuzika. Lakini ukiwa mzee wa boma utapelekwa mpaka saa 9, saa 10
Kuweza kuendelea. Kuna watu wengine ambao wamekuwa wakijaribu, kumekuwa na mjadala, nafikiri ilikuwa ni mwaka kama 2016 kama sikosei, ile mila ambayo inaenziwa sana ya Waluo, kuna baadhi ya wazee Waluo walikuwa wanasema ije kuletwa kwa sababu ya kuweza kulinda maslahi ya watoto, kwamba bibi yako ama mfano bibi binti yako akifariki, una fursa ya kuweza kuchukua ule mkwe na kuweza kumwoa ili uchunge watoto wa ndugu yako. Je, hili limeweza kufikia wapi hadi kufikia sasa?
Kufikia sasa limefifia kwa sababu mambo yamebadilika, lakini kitambo ilikuwa hivyo. Unapata maybe bibi ya ndugu yangu akikufa, naweza enda kuchukua hiyo boma niendeleze hiyo boma. Lakini siku hizi mambo yamebadilika na kila mtu anajua. So lazima tujilinde.
Kuweza kujadili. Na Waluhya nyinyi na uji wa ni ardhi na mbingu, maanake naona umezungumzia chai lakini uji hauzungumzii.
Hampatani.
Uji kwanza.
Na watoto wa wazima
Uji ni wa watoto. Uji ni wa watoto.
Watu wazima wanywe uji.
Uji ni wa watoto.
Kwa mtu wengine hawaruhusi uji, hawaruhusi.
Uji ni wa watoto, lakini wazee watu wazima wanaweza kunywa, lakini mostly uji ni wa watoto. Alafu kuna ndizi tena hapa. Hii ndizi tumeimash
kama vile matoke ya Kiganda.
matoke ya Kiganda. Yeah. Hii kuna tunaita kwa lugha yetu emere.
Emere.
Emere ya. So this emere ni ya watoto zaidi, wakiwa wachanga, mama anachukua kidogo, anaweka kwa maji, anapatia mtoto. Na mtoto unapata anakuwa akiwa na afya nzuri.
Kwa watu wakubwa wali hiyo.
Alafu watu wakubwa wanaweza kula, lakini
Umenifurahisha ukiniambia uji ni wa watoto.
uji sana ni wa watoto. Alafu kuna hizi mboga mama alituambia, alisema mambo yake yote, lakini tena kwa yale alisema hizi mboga ni kama dawa. Kitambo ilikuwa ni kama dawa. Wakipika hizi mboga ulikuwa unapata hata ukiwa na malaria unapona. Na hii ndizi unapona, na hii ndizi nayo ikikaa hivi inaweza kaa hata siku 7.
Unapona haraka.
Sasa wazee wa kitambo wakienda kuwinda walikuwa wanatengeneza hii mandizi na mabibi zao, wanaenda wanakaa nazo, wanaweza kaa hata siku ngapi? Siku 5 wakikula tu hiyo ndizi.
Ili kuweza kujiendelea. Na unaweza kujifunza mengi kuhusiana na chakula, lakini labda pengine kwa dakika, shukrani sana mzee wangu kuweza kutupitisha, ala kuweza kuleta eneo pia tuweze kuzungumza kuhusu hichi kikosi chako kwa dakika moja, alafu tuweze kumaliza na mama zetu tuweze kutuambia.
Yeah. Asante.
Nafikiri nyinyi ni watu ambao mnaonekana sana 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 nchini Kenya kwa hichi kikosi chenu. Kwa dakika moja kuweza kumaliza tu kabisa. Kuna watu wana imani ama wana wasiwasi kwamba endapo wale ambao wameweza kushikilia mila watakuwa wanaondoka ama wanaiachilia, mila itapotea. Maoni yako ni yapi?
Ukweli ni kwamba mila ni mila na muacha mila ni mtumwa. Hiyo yaeleweka. Usije Nairobi ukaanza kusema mimi ni mdotcom na uache mila. Hiyo utakuwa umepotea, na utakapofika nyakati zako kizazi chako ndio kitaisha kwa sababu umeacha mila. Ukiwa wewe ni mkaazi wa Nairobi, ulitoka Western, unajua kwamba wewe ni Mluhya wa kutoka Kakamega ama kutoka Western as a role. Saa hizi tukiangalia hatujakusanyika Waluhya wote, hizo mbari 15, 19 zimeongezeka mpaka zingine.
15 5.
Sasa ikiwa tungekuwa tumekusanyika zote, Kila watu wangekuwa wanaongelea sisi Wabukusu huwa tunafanya namna hii namna hii, hawa Waisuha waseme sisi huwa tunafanya hivi na hivi, wale Watiriki waseme hivi na hivi na hivi.
Aha.
Na ninashukuru kwa sababu kuna mzee mmoja ambaye ni Mtiriki ambaye ameongea hapa zaidi na akaelezea kinakaubaka kuhusu nini, kuhusu utamaduni. Isukuti ni kitu kilienziwa kutoka kitambo. Katika hiyo familia hata ufanye nini kinainuka tu, inakuja inatokezea kwa mchukuu. Saa hii mimi wakati nacheza, saa zingine mchomba wangu ambaye ni mtoto wa shanga wa dadangu, utakuta tu ako Ujaluoni na ameanza kucheza hii isukuti, anatokezea huko. Mwingine ameenda Uganda, amezaliwa Uganda kwa sababu dadangu amezaa huko, mtoto anatokezea. Mnaanza kushindwa, huyu mtoto anacheza isukuti ametokezea kwani? Kumbe ni ile ukoo. Kwa hivyo hiyo ukoo huwa inafatana.
Mimi sisemi kitu Inea kwa kweli na shukrani sana. Sasa kwa kumalizia utupigie sukuti, maana kuna watu wengi wanataka kuweza kuja na kujiunga na sisi kuweza
Alafu si unajua tu kawaida ya Mluhya. Kawaida ya Mluhya mahali popote alipo husalamia watu wa kwao. Watu wangu mnaoniona, mnaotuona na hii utamaduni wa enzi ya leo.
Yaani kutuma salamu pia ni mila hii ama ni kusudi tu?
Hiyo ni kawaida, ni kusudi.
Aya tu.
Nisipokusalamia ndugu yangu sitakuwa na amani.
Asalimia Enea.
Na ndio sababu tunasema mirembe.
Lakini taratibu. Salimia lakini sio majina mengi. Maana kwa Waluhya mkituma salamu wasaja karibu watu 25 hapa.
Mirembe. Basi.
Wawili tunamaliza.
Haya. Mwami
Hapa hivi angalia hapo.
wanje David Yashimosi nori Lukusi khoetsa mirembe urinde bandu beru Kakamega bulayi shichira nibo khwahayo bwami nende family yeru yosi na bandu beru Lukusi bosi.
Ushapita wawili, si umeona? Umeona?
Yani inamaanisha watu wote wa Lukusi na sehemu hizo zingine ambao wananipenda na wasalamia. Mungu awabariki sana mnapotuona, tuinueni hata na Nairobi yote, tuendelee zaidi ya mahali tulipo.
Basi nilitarajia utataja mke wako wa kwanza na toto, lakini umeanza na familia yote. Nafikiri ameweza kufurahisha, anaangalia umoja na
Mzee Rashid, wewe ukiendelea kuzungumza wacha
Umeambiwa ifirigisi hailiwi na mtu ambaye sio mwenye boma. Na unajua mwenye boma hapa.
Aise, mimi mwenye boma.
Mwenye boma. Lakini pengine kwa kifupi tu, baada ya kuweza, wewe utakuwa ndio shahidi kwa watazamaji kuweza kuendelea kabla tuendelee na ngoma. Unahisi vipi chakula cha Kiluhya ukilinganisha na chakula cha Wanubi?
asizungumze.
Nafikiri ametekwa na Waluhya, hataki kuweza kutia doa maana atarudi nyumbani, lakini shukrani sana katika siku hii ya leo kuweza kujiunga nasi. Nafikiri baada ya hapo tutaendelea na ngoma, alafu tutaendelea na kuweza kula, na kama kuna jamii ungependa ama unajua watu wangependa kuja katika studio zetu kila Ijumaa, wasiliana nasi hapa katika Citizen TV Kenya. Unaweza kwenda pia ukatuma ujumbe fupi kwa 22422, angalau jamii yako ije ifunze watu wengine vitu viwili vitatu. Kumbuka lengo la Ijumaa ni kuweza kuleta Kenya moja ambayo inazungumza kwa sauti moja. Mimi naitwa Rashid Abdalla, mwenzangu Hassan Mugambi na mtayarishi wetu Faiza ambaye atakuja kula imondo hapa baada ya muda usiokuwa mrefu, Roba na wengineo, bila kusahau Bernard Ndo. Kuwa na mchana mwema.